Off Pitch TV tupo hapa kukujuza na kukufahamisha yale mengi ambayo pengine labda hauyafahamu, na moja ambalo limekuwa limezua maswali mengi sana ni kuhusiana na kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Dimitar Pantev, imekuwaje amekaa kwenye touchline wakati awali wakati anakuja mengi yalizungumzwa kwamba hana vigezo vya kukaa kwenye touchline. Wengi wakasema huu ni meneja, lakini wengine wakafika mbali wakasema kwamba Simba watafute kocha mwingine, huu ni meneja. Wengine wakaendelea na kusema kwamba Suleiman Matola yeye ndo atakuwa kila kitu. Sasa hapa nipo kwa ajili ya kukuelimisha ama kukukumbusha ama kukupa ufafanuzi ama sababu kuu za Dimitar Pantev kukaa kwenye touchline. Pengine labda huu ndo wakati sahihi wa wewe kusikiliza kwa makini sana na kuzijua sheria na sababu za yeye kukaa kwenye touchline. Hii ni baada ya maswali kuwa mengi sana kwenye peji ya CAF, watu wakiuliza hivyo. Rais wa shirikisho la soka CAF kwa maana Motsepe kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa peji kuu ya CAF alijibu, na mimi nakujuza kile ambacho amekijibu. Lakini kabla sijakujuza, subscribe Off Pitch TV ili upate yale mengi ya kimichezo, alafu gusa hapo alama ya kengele. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Sasa twende kujua ni ipi sababu ambayo imemfanya meneja wa klabu ya Simba kwa maana Dimitar Pantev kusimama kwenye touchline. Sheria za CAF zinasema kuwa kocha mkuu, yani head kocha, anatakiwa kuwa na leseni mojawapo, kwa maana UEFA Pro ama CAF A. Kwa maana nikisema UEFA Pro ni ile ambayo amesomea huko barani Ulaya, lakini CAF A ni ile ambayo amesomea ndani ya Afrika, ambayo ikiwa na mitaala yote ya CAF. Kocha msaidizi katika ligi ya mabingwa, yani CAF Champions League, anahitaji leseni ya UEFA A. Hii UEFA A tunarudi kule ile ambayo imesomewa huko barani Ulaya, au awe na Pro. Sasa hii Pro ni ile ambayo pia amesomea Ulaya, then akija huku anafanya refresher course ambayo inakuwa ya muda mfupi tu, ambayo sasa hivi taarifa ambazo nipo nazo Dimitar Pantev ndo anaisomea hiyo leseni ili aweze kuipata, awe na vigezo ambavyo vinamfanya afanye chochote kile ambacho yeye anajisikia, au leseni sawa na hiyo kutoka kwa shirikisho jengine. Yani kwa maana sasa hivi hata kama umesoma Amerika, umesoma wapi, ukishakuwa tuna leseni kubwa ya huko ambapo umetoka, unaruhusiwa kuwa kocha msaidizi kwenye mechi ambazo zinasimamiwa na CAF. CAF imeweka sheria mpya zinazowataka makocha wasaidizi kuwa na leseni B ya CAF au inayolingana na hiyo kutokana na shirikisho lengine kwa makocha wakuu na kiwango cha chini cha leseni B ya CAF kwa makocha wasaidizi katika mashindano ya CAF baina ya vilabu, huku uteuzi mpya ukihitajika kukidhi vigezo mara moja. Yaani ukisoma barani Ulaya ama Amerika ama Asia ukapata leseni A kwa hapo nyuma, ukija Tanzania unatakiwa ukafanya refresher course ili upate leseni A ya CAF. Na ukisoma nje ukapata leseni B ambayo inakufanya wewe kocha msaidizi. Ilikuwa ukija hapa, hii ilikuwa haina shida, hii ilikuwa moja kwa moja unavyo vigezo vya kuwa kocha msaidizi. Sasa hivi CAF wamebadilisha, ikiwa na maana huko ulipotoka ukiwa na leseni A ya UEFA ama Asia ama Amerika, ukija Afrika unao uwezo wa kuwa kocha msaidizi pasipo kwenda kufanya refresher course. Lakini kama unataka kuwa kocha mkuu, basi unaenda kufanya refresher course ambayo ni kama wiki 2-3 mpaka mwezi, inakuwa tayari imeshakamilika, unakuwa kocha mkuu. Kwa hiyo Dimitar Pantev alikuwa ana leseni ya UEFA A ambayo inamfanya yeye awe kocha msaidizi. Hivyo basi kitendo cha kukaa kwenye touchline, alikuwa anasomeka kama kocha msaidizi na leseni yake A, lakini wakati huo taarifa ambazo tupo nazo ameanza kufanya ile refresher course kwa online ambayo anaweza kaipata baada tu ya makundi yakianza. Lakini Pantev anamiliki hiyo leseni A ambayo inaruhusiwa kuwa msaidizi katika ligi zinazosimamiwa na CAF.
Na kama ilivyo kanuni, kocha msaidizi anaweza kusimama kwenye touchline, ila tu asivunje sheria ambayo ni kusimama makocha wawili kwa wakati mmoja. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Ndio maana kwenye mchezo mzima tulimuona Suleiman Matola akiwa ametulia tu, hakutaka kujishughulisha na chochote, kwa sababu sheria inaruhusu pale kwenye touchline asimame mmoja tu, lakini kwenye benchi mnaweza mkakaa wote. Sasa nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo kile ambacho wanakifanya Simba ni akili kubwa sana ambayo Simba wanaenda nayo, wakati timu zingine zinaleta makocha wenye vyeti na CV kubwa, lakini unaona kwamba kama makocha wenyewe ambao bado wanajaribu. Hili siwezi kuficha wala siogopi kusema, hata kama watu wataniattack, lakini ukweli useme, miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuselect makocha basi ni wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba ndio timu ambayo ina uwezo wa kuleta kocha ambaye hana rekodi wala CV yoyote kubwa, lakini akaja Simba akaitengeneza. Simba ndio timu ambayo ikileta kocha kila mtu anamnyoshea kidole yule kocha, lakini mara nyingi hao ndio makocha ambao wanakuja wanafanya vizuri, tofauti na timu nyingine. Kwa Young Africans wamechukua makombe kwa miaka 4, lakini umeona makocha ambao wamepita. Kuna msimu ambao umemalizika walipita makocha watatu, lakini bado kuna kitu fulani kama hakikuonekana kwenye hao makocha. Lakini rejea kwa Simba. Simba tumeona kocha mwenye CV na rekodi kubwa sana ambaye alikuwa kocha bora namba 3 barani Afrika kwenye tuzo zile za CAF, kwa maana Benchikha alipita hapo akaondoka, kocha mwenye CV ambaye alikuwa analipa kiasi kubwa sana cha pesa. Lakini tumemuona Fadlu Davids sasa hivi yupo Raja Casablanca. Lakini pia tulimuona Didi Gomes da Rosa akaenda timu za mataifa huko. Baadaye pia tuliona pia baadhi ya makocha wengine kama Pablo Franco Martin ambaye yupo huko Liga ya Morocco na kadhalika. Hao wote ni makocha ambao pengine labda wanaonekana kawaida, lakini wakija Simba wamekuwa wakifanya vizuri. Didi Gomes da Rosa wakati anakuja Simba, ikumbuka kwamba pia na yeye alikuwa na changamoto kama Dimitar Pantev, kwa maana alisoma UEFA lakini ile refresher course alikuwa hajaifanya. Ndio maana kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy tulimuona alikaa jukwani hakuweza kukaa kwenye touchline, lakini bado aliyafanya makubwa, na yeye ni miongoni mwa makocha ambao waliongezea ile Pyramid. Lakini pia alivyoondoka pia alipata timu akaendelea kufanya huko makubwa. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na mashaka yoyote na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye eneo la makocha, kwa sababu wamekuwa wakitupa somo ambalo limekuwa kubwa sana. Lakini sio kwa ubaya, klabu kama Young Africans wanaweza wakaleta kocha akatengeneza CV Young Africans, lakini akaondoka na isimbebe. Nikiwa na maana, angalia kile ambacho amekifanya Nasreddine Nabi akiwa Young Africans. Amefanya makubwa sana, lakini kaondoka kaenda FAR Rabat msimu wa kwanza walau kidogo akaonyesha, lakini msimu wa pili wakamuondosha, wakamuona kama hamna kitu. Kaenda Kaizer Chiefs, kaenda kaibomoa Kaizer Chiefs. Kwa hivi sasa pia ametimuliwa kwa Kaizer Chiefs. Lakini tukija pia kwa baadhi ya makocha wengine ambao wamepita kama Miguel Gamondi, amefanya makubwa na Young Africans lakini kaondoka huko alipoenda mambo si mazuri, karudi tena Singida Black Stars. Lakini vipi kuhusiana na makocha ambao wanapita Simba? Wakiondoka basi ndo safari imeenda. Yaani kama ndege kipando imepaa, haiwezi kuyumba yumba. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa na mashaka wakati anasajiliwa Dimitar Pantev, basi alikuwa na makosa makubwa sana, tena yale makubwa ambayo hakupaswa kabisa kulifikiria hilo. Hii pia ni kutokana na wachambuzi uchwara ambao walikosa kichaka, wakaona pa kujifichia ni kwamba mwalimu akija kwenye kikosi kila mchezaji anajituma kumwaminisha mwalimu hii kitu yeye ni bora zaidi. Kwa maana watu wakawa wanaamini kwamba ule sio uwezo wa Dimitar Pantev, bali ni wachezaji tu wameamua kupambana kumuonesha mwalimu Ili kuweza kupata namba. Mimi nakataa kwa sababu Dimitar Pantev ametumia siku 10 tu kuwaonyesha Simba walikuwa na shida kwenye baadhi ya maeneo pasipokuwa na vyeti wala nini, kwa kujua kwamba Nsingizini Hotspurs watashambulia sana wakitokea kwenye 541. Dimitar Pantev akashambulia kwa 316 akipunguza idadi ya watu kwenye kujenga mashambulizi, akaongeza mtu juu kwenye kushambulia. Maana yake ni kwamba mara nyingi Simba Sports Club juu ina shambulia na 6 versus 5 dhidi ya backline ya Nsingizini. Simba walikuwa na mtu wa ziada wanapoishambulia back 5 ya Nsingizini. Maana yake ni kwamba Simba Sports walikuwa na idadi kubwa ya watu karibu karibu, yani walikuwa wakifatana katikati ya mistari ili kurahisisha mawasiliano na kudumisha mashambulizi. Kuwa na watu wengi karibu karibu, maana yake hata mpira ukipotea inakuwa rahisi kuupora na kushambulia tena. Kitu kingine, mpira ulikuwa unasafiri sana, one touch, two touch, hakuna kukaa na mpira bila sababu. Guys, hakuna muujiza. Hiki ndicho Simba Sports Club walikabiliana nacho dhidi ya Gaborone United. Nimeelewa kwa nini dakika za jioni Young Africans walihitaji kumpata Dimitar Pantev, lakini wakajikuta Simba wanafanya mazungumzo na kumchukua kocha huyo Dimitar Pantev. Kwa maana hiyo basi, hiki ambacho nimekizungumza hapa ni kwamba ni mabadiliko ambayo yametokea, si uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bali ni mbinu za mwalimu. Kwa wale ambao walikuwa naamini kwamba wachezaji wanajituma, mwalimu akija mpya ili wapate nafasi, basi walikuwa nakosea. Ni wakati sasa wa kutoa credit kwa kocha Dimitar Pantev na kuwapongeza wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wewe una lako, kama una swali, una lolote, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Sisi tutapita nayo, lakini pia unaweza ukashare chochote kile kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, TikTok, tunatumia Off Pitch TV. Lakini pia unaweza ukatutumia ama ukatucheki kwa njia ya WhatsApp, tunatumia namba 0711 659593. Lakini wewe ambaye una biashara yako, unataka tukutangazie biashara yako, unao nafasi pia ya kutucheki kwenye namba ambayo unaiona hapo kwenye screen, ama kwa kukusomea 0711 659593. Tucheki, tuambie aina ya biashara yako na tuambie tangazo gani ambalo unalihitaji. Lakini pia wewe kwetu ndo bosi, utasema nini ambacho unakitaka na utataja bei ambayo unaitaka wewe, na sisi tutakufanyia tangazo lako. Kwa mengi zaidi, subscribe Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.